Vituo 406 vilianzishwa. Vituo 406 vya kisomo vilianzishwa. Sheria ya elimu inaruhusu majengo yote ya serikali kwa maana ya shule za msingi na sekondari na vituo vya vyuo vya maendeleo ya wananchi na sehemu zingine kama hizo ziwe vituo vya elimu ya watu wazima. Kwa hiyo hatujengi, tunaanzisha. Na ripoti ile ilikuwa nasema vilianzishwa katika majengo ya shule ya msingi na kwingineko. Fedha zilizotengwa katika bajeti ya mwaka 2022 na 23. Jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 15 na milioni 531 zimetengwa katika bajeti kwa mwaka wa fedha 2020 22 23, ikiwa ni ongezeko la asilimia 7.2 ukilinganisha na bajeti ya mwaka uliopita. Katika bajeti ya mwaka 2020 22 23 matumizi ya kawaida ni bilioni 11 na milioni 117, ikijumuisha mishahara bilioni 5 na milioni 839 na matumizi mengineyo ya uendeshaji ya bilioni 5 na milioni 277. Lakini pia tuna matumizi ya maendeleo yaliyotengewa kiasi cha bilioni 4.413 ambayo yatagharamia ule mpango wa SEQUIP. SEQUIP itakuwa bilioni 1, lakini ule mpango mwingine unaitwa IPOSA itakuwa milioni 946. Lakini pia tutakuwa na kama bilioni 1.967 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya majengo na tehama, ununuzi wa vifaa na vitendea kazi pamoja na kuboresha maktaba. Lakini pia tutakuwa na milioni 500 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa ofisi ya utawala pale kampasi ya Morogoro. Kwa hivyo huo ndio mchanganuo wa bajeti nzima ya mwaka huu. Ndugu waandishi wa habari, kwa kuhitimisha, naomba nielezee taasisi ya elimu ya watu wazima kuelekea miaka 21 ya uhuru wa Tanzania.
61. Miaka 61.
Miaka 61 ya uhuru wa Tanzania. Baada ya uhuru, Tanzania ilikuwa na maadui wakubwa watatu wa maendeleo. Nadhani tunawakumbuka, ambayo ilikuwa umaskini, ujinga na maradhi. Baba wa Taifa wakati huo alihimiza wananchi kujibidisha kuitafuta elimu, kwa sababu aliamini elimu ndiyo ambayo ingeweza kuwa silaha katika kupambana na hawa maadui. Lakini elimu ilikuwa mbali na ile elimu ya watoto na vijana ambayo inatolewa shuleni, alianzisha mpango wa elimu ya watu wazima, kwa kuwa aliamini elimu ya watu wazima ilikuwa na manufaa ya haraka zaidi katika kubadilisha fikra na kuwawezesha wananchi kupambana na ujinga, maradhi na umaskini. Ni katika muktadha huo ndipo taasisi ya elimu ya watu wazima ilipoanzishwa. Tunapoelekea miaka 61 ya uhuru wa Tanzania, taasisi ya elimu ya watu wazima imebaki imara na inazidi kuimarika na inaongeza wigo wa kutoa elimu kulingana na uhitaji wa elimu ya watu wazima nchini. Tukumbuke kwamba elimu ya watu wazima imekuwa na mchango chanya kwa sababu imekuwa ikimpa mwanafunzi maarifa, ujuzi na teknolojia Ambayo inamwezesha kijana na mtu mzima kutatua changamoto za maisha katika mazingira anayoishi. Hivyo nitumie fursa hii kutoa wito kwa wananchi kujiunga na programu zinazotolewa za elimu ya watu wazima, hasa zile zinazotolewa na Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima, kwa sababu ni taasisi inayotoa elimu si kwa nadharia tu, bali pia kwa vitendo, na inamjengea mwanafunzi uwezo wa kuwa mtu bora, mwenye uwezo wa kujiendeleza na kupambana na changamoto za maisha. Asanteni sana kwa kunisikiliza.